Rafiki yangu Karobo, nimeota umepata pete ya ajabu, lakini hiyo pete ni ya kichawi. Usiku ukilala inakunyonga na unaweza hata kufa. Sasa inabidi unipe mimi hiyo pete nikaifichilie mbali, ili isije kumzuru hata baba yako.
Itamzuru hata baba yangu?
Ndiyo, maana huyo aliyekupa hiyo pete ni mchawi, ametumwa roho ya baba yako. Ni bora unipe mimi hiyo pete kabla mambo hayajabadilika.
Omari, hivi unasema ukweli?
Ndiyo, ninachokiongea ninamaanisha. Nipe hiyo pete, nipe.
Kwa sasa najua unajiuliza, je, Karobo ataitoa hii pete au hatoitoa? Lakini tu nikwambie kwamba hapa babake na Karobo kuna kitu inabidi aweze kuwa nacho makini sana, maana kuna vitu vitakuja kutokea halafu Karobo ataonekana kuwa yeye ndo kasababisha, kumbe ni watu wengine kabisa. Sasa kabla sijakujuza vitu vingi, ukiwa kama shabiki wetu wa maana kabisa, usisite kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe katika channel hii. Kama kweli unaipenda tamthilia hii ya Binti Yangu, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Halafu pia usisite kuweza kudondosha maoni yako, tuambie kuhusiana na kile ambacho wewe kwa upande wako unakiona kwamba ni kizuri, au maoni yako kuhusiana na kile kinachoendelea hasa katika episode hii mpya. Bila shaka umeweza kuona ni kitu gani kinachoendelea, ila nina wasiwasi mkubwa na Dogo Omari kwa sababu hadi hivi sasa yeye mwenyewe hajui kama anatumika na watu wabaya. Ukiangalia ni kwamba watu hawa wabaya wamekuwa wakimtumia katika namna ambayo wanajifanya kwamba udogo ili kuweza kupata advantage ya wao wenyewe, lakini ukiangalia kwamba effect kubwa sana itakuja kutokea kwa dogo mwenyewe husika ambaye yeye hajui kinachoendelea, au siku itakapofika atakapohojiwa, hapo ndipo itakapokuwa kazi kubwa. Na je, itakuwaje? Lakini nadhani kitu ambacho kitaweza kumuokoa huyu dogo ni kupitia Kisoda ambaye atakuja kumwambia ukweli Karobo, kutokana na kile ambacho pengine atakuwa anakifahamu kwamba huyu sio yule Omari ambaye anamfahamu. Lakini kumbuka kwamba hata yule Omari original tunafahamu kwamba amekuwa akihusika na hawa jamaa mara kadhaa na wamekuwa akitumia katika shughuli zao mara nyingi sana, kitu ambacho kinafanya uaminifu uweze kupotea kati ya Karobo na babake. Je, siku ambapo uaminifu wa Karobo pamoja na babake siku kija ukaisha kwa huyu dogo itakuwaje? Hapo ndipo kitu ambacho na hapana kizungumza kwamba je, itakuwaje? Atakuwa hana namna ya kujitetea. Lakini kile kingine ambacho najiuliza ni kwamba je, Karobo akitoa hii pete itakuwaje? Au ndo kwamba yule mwenzako maana Kisoda atakuja kumsaidia ili mwisho wa siku Karobo asiweze kutoa hii pete, kwa sababu akitoa hii pete baadaye huyo mtoto atakuwa kwenye hatari. Lakini kama ulivyosikia mganga anasema kwamba hii pete ndio imekuwa ikiwasaidia sana kuhakikisha mambo yao yanaenda vizuri, na imekuwa ikimpa nguvu nyingi sana huyo Kisoda kufanya yote anayoyafuata. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba kama Karobo ataitoa hii pete, manake atakuwa amejiingiza kwenye mambo makubwa sana ya kusababisha Kisoda aweze kuwa hana nguvu kabisa yote ile. Kama unaamini kwamba Kisoda atakuja kufanya kitu chochote kile, na kuomba uweze kubonyeza neno subscribe, uweze kuniambia chochote, hii ukimaanisha kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambaye unaikubali tamthilia hii na unajua kila kinachoendelea. Ama hakika bonyeza neno subscribe, alafu kisha tuambie sehemu ya maoni kwamba kwa upande wako wewe unaonaje, itakuwaje kwa Karobo endapo ikitokea akaweza kuitoa hiyo pete, itakuwaje kwaje? Lakini wakati huo mimi niko hapa kuweza kukufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Ama hakika ni moja kati ya tamthilia nzuri kabisa na pendwa ambao tumetokea kuipenda. Kama kweli unaipenda, basi nikombe uweze kuonesha alama ya kopa hapo kwenye comment, uweze kutuambia je, kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho unakipenda hasa katika movie hii hapa. Alafu kisha tuweze kuungana kuweza kutazama episode mpya inayofuata ambayo kupitia haya maelezo niliyotoa, basi tunahitaji uweze kuonesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha uweze kutuambia kama unatamani walau tuweze kuiposti sasa hivi muda huu huu ambao unatazama hapa. Kama kweli unatamani movie hii tuweze kuiposti sasa hivi, basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini pia wakati unadondosha maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo Hakikisha unatuambia kama unatamani tuweze kuiposti sasa hivi na uweze kupata burudani ya kujua kile kinachoendelea hasa katika upande wa Karobo. Naomba uweze kutujuza hapo kwenye comment. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tuambie kwa upande wako wewe, tujuze hapo kwenye comment.